Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake, fadhila zake ametukutanisha tena katika mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo vinavyozungumzia tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir, tukiwa tunaelezea masala ya ahkamu mbalimbali ambazo zinazomhusu Muislamu, jinsia zote, wanaume na wanawake. Ndugu zangu katika imani, tulisimama katika kuelezea mwanamke katika Uislamu na ahkamu ambazo zinazoambatana nazo. Tukazungumzia masala ya hadad, ya ihdad, na pia tukazungumzia masala ya eda, lakini tukasimama katika masala haya ambayo tunayoanza nayo ni kwamba almar'atu la tankihu nafsaha, mwanamke haijuzu kujiozesha mwenyewe au yeye kutoa amri ya kuolewa. Mwanamke haijuzu kujiozesha mwenyewe au kutoa amri ya kuolewa. Mtume alayhi salatu wasallam anasema ayyuma mraa, mwanamke yoyote, nakahatina bighairi idhni waliha, atakayeolewa bila idhini ya wali wake, basi fanikahuha batil, ndoa yake hiyo ni batil. Hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud rahimahullah. Hili jambo ndugu zangu katika imani ni jambo la muhimu sana. Wanawake wengi wanajiozesha wenyewe kwamba yeye ameridhika na nini, basi anatafuta shehe anayemtaka yeye, alafu shehe ndio anamsimamia. Ndoa kama hiyo ni batil. Bali mwanamke kama umepata mchumba, utakiwa upeleke taarifa nyumbani kwamba jamani, kuna mtu kadha kadha kadha, au yeye yule bwana. Maana ndoa za kisasa siku hizi watu walikuwa wanaoana na ndoa za kizungu kizungu. Au yule bwana aende kwa familia ya binti ajitambulishe kule na nini, na process zingine zifuate, wali atoe idhni. Na wali ndugu zangu katika imani ni baba kwenda juu, baba wa binti kwenda juu, baba wa binti kupanda juu, yani baba, babu, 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 babu mpaka juu. Kisha baada ya babu anakuja kaka wa binti, kaka mdogo, mkubwa, alimuhimu kaka zake. Kaka zake hamna, ndio anakwenda maamam, ba mdogo, ba mkubwa. Akitoka ba mdogo, ba mkubwa, kama hamna sasa anakwenda kadhi. Kadhi kama hayupo anakwenda al-imam wa msikiti mkubwa. Kabla imamu, wanachuoni wanasema kiongozi ambaye anasimamia taasisi ya Kiislamu ambayo yuko katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yeye ndio asimamie hilo. Kama kiongozi wa taasisi hayupo, imamu wa msikiti wa Ijumaa anaweza kawa ni wali ikiwa silsila zote hizo hazipo. Lakini maajabu tunaona mpaka wajomba siku hizi wanaozesha. Ndoa ya mjomba ni batil, mjomba hana nafasi. Hata watu wote wangekufa kabaki yeye, hana nafasi ya kuozesha mjomba abadan, wala sheria haijamzuia, kwa sababu mjomba ni mama, mjomba yuko katika silsila ya umama huko. Kwa hiyo mama hana idhini, mama hawezi kutoa idhini, mama hana haki ya kutoa idhini kwa binti yake eti aolewe abadan. Majukumu hayo ni majukumu ya upande wa baba. Kwa hiyo hilo likizingatiwa, ndugu zangu katika imani, tutakuwa salama, la sivyo ndoa zetu nyingi zina matatizo. Tukiyachokonoa haya itakuwa ni balaa. Ngoja tuondoke tu kwa sababu muda nao unatupa mkono zaidi. Pia miongoni mwa ahkamu, yahrumu ala almar'a, ni haramu kwa mwanamke an tasila sha'raha bishari akhar, kuunganisha nywele zake na nywele zingine, kuunganisha nywele na nywele zingine. Wa antushima shay'an min jasadiha, na ni haramu kwa mwanamke kujichora tatu yoyote katika mwili wake. Wahadhani fi'lani, na matendo haya mawili min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu, Mwenyezi Mungu amemlani alwasila, mwenye kuunganisha nywele, walmustawsila, na yule fundi yule mwenye kuunganisha nywele na mwenye kuunganishwa nywele, wote wawili wamelaaniwa. Walwashima, na yule mtu ambaye ni fundi wa kutengeneza kuchora tatu kwenye mwili, walmustawshima, na yule ambaye anayechorwa ile tatu. Kwa hiyo zote hizi ndugu zangu, wote hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na hadithi ni muttafaqun alayhi. Pia katika ahkam, yahrumu ala almar'atu an tatluba talaqa min zawjiha biduni sababin, ni haram kwa mwanamke kuomba talaka kwa mume wake bila sababu yoyote. Mimi niache tu kila kitu, niache kila kitu, nipe talaka yangu, kila kitu. Hii ni haram ndugu zangu katika imani. Na Mtume swalla sallam katika hadithi ambayo ameipokea Abu Daud anasema ayyuma mraa, mwanamke yoyote, saalati zawjaha talaqa, atakayemwomba mume wake talaka min ghairi ma bas, bila kupatikana tatizo lolote, basi fa haramun alaiha raihat aljanna, mwanamke huyo ni haramu kwake yeye kupata harufu ya pepo. Kuna baadhi ya wanawake wana visa, akishajulikana tu hawa wana mchepuko au kadanganywa huko, kadanganywa kwamba ataolewa akiachwa, basi ndio visa vya kutafuta talaka na nini. Yote hayo ndugu zangu katika imani ni haramu na ni dhulma kwa mwanaume. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa makini, mke wa mtu achana naye, tafuta mwingine. Ni lazima kuwa na wewe mke wa mtu, wanawake wamejaa tele. Wanawake wamejaa tele. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wanaofuatilia wake za watu basi wana asili za uzinifu. Wengi ni wazinifu. Kwa hiyo jitahadharini ndugu zangu katika imani na watu kama hao. Na wewe mwanamke ukiona unafuatiliwa fuatiliwa, mwambie mume wako mapema, mume wangu kuna kijana yuko hivi ananifuatilia sana, kuna hili kuna hili, kwa sababu ukiyaficha siku likija kubumburuka hakuna mtu atakayekuamini ukweli wako, hata ushushe mbingu ziteremke chini hawezi kukuamini. Kwa sababu swali liko hivi, kama alikuwa anakufuatilia mbona hujasema? Swali liko hivyo, mbona hujasema? Umekaa kimya tu, umekaa kimya. Sema mapema ili ujenge uaminifu kwa mume wako. Ukisema mapema mume atakuamini, hata kama hayupo basi atajua ninalo jembe, alhamdulillah, limebaki nyumbani, chochote kitakachotokea ataniambia. Kwa hiyo kuwa muwazi, kuwa mkweli kabisa kwamba ni hiki ni hiki na hiki. Lakini ukiacha kuwa muwazi, siku atakuja kujua kwa njia zozote, maanake dhulma haidumu. Siku zote wenyewe wanasema adhulmu la yadum, dhulma haidumu. Kuna siku yatakuja kujulikana tu, kuna siku meseji zitajulikana tu, kuna siku mambo yatakuwa wazi. Kwa yakiwa wazi sasa wewe utajaribu kufocus kuziba lile jambo, alafu wakati huo itakuwa ni too late, haitawezekana. Na haya ni mengi ambayo wanandoa wanayakosea, bali inatakiwa yawekwe wazi na kila mmoja katika wanandoa ajue. Pia kwa upande wa wanaume, kuna wanaume wanakuwa na alaka na wanawake wengine, hasa mahusiano ya kimapenzi. Nayo pia hii ndugu zangu katika imani ni haram, haifai, bali ni katika njia za uzinifu. Kama unataka kuoa mke wa pili na unaona labda pengine lau kama mke wako atajua hilo hakuna tatizo, unaweza kumwambia bwana, ukiona message ya mtu fulani ujue tayari nimepeleka posa kwa huyu binti, ni mke wangu mtarajiwa inshallah. Kwa hiyo tunafanya process za mwisho za kupeleka mahali na nini na nini. Na pia haitakiwi ukae na uchumba miaka 3, miaka 4, kila siku ni huyo, kila siku ni huyo, kila siku ni kadhaa. Kama unataka kuoa kweli, chukua maamuzi, peleka posa kwao, ukaribishwe rasmi, tuambiwe mahari, toa mahari, funga ndoa basi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine hata kwa wiki tu unaweza kuoa, kwa siku 2 unaweza kuoa, siku moja unaweza kuoa, dakika unaweza kuoa. Kwa hiyo ndoa sio jambo ambalo la kulimbikizwa miaka 3, bali linapokaa miaka yote ndani yake linaingia uhuni na balaa na fitna za shetani. Mwisho wa siku badala ya kuoana mnakuwa mnafanya zinaa. Wallahu musta'an, na Mwenyezi Mungu awanusuru na atunusuru sote ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ni haramu ndugu zangu katika imani kwa mwanamke kuomba talaka. Wayajibu ala almar'a, hukumu nyingine ni wajibu kwa mwanamke antutia zawjaha, kumtii mume wake, bilmarufi, kwa wema, wa khasatan in daaha ila alfirash, hasa hasa pindi mume anapomwita mke wake kwenye kitanda. Wanawake wengi wana kasumba nyingi sana katika masala kama haya na hawajui kwamba hili ni haramu. Yani mume anapomwita mke wake, mke wangu nakuhitaji. Mume anapomwita mke wake, mke wangu nakuhitaji, hata kama unapika unatakiwa hata jiko lenyewe uzime. Lile jiko unapika, zima jiko tena kwa maji. Hasa kama ni gesi, siku hizi mashallah Mungu amefanya wepesi, watu wanatumia gesi, basi izime kabisa ile gesi. Kama unapilika zote unafua, simamisha kufua na kila kitu, na uingie chumbani ukiwa na bashasha na una furaha na umshawishi jambo hilo, hata kama wewe hutaki, ili uweze kupata radhi zake. Kwa sababu kupata mke, kupata radhi za mume ni moja katika sababu za kuingia peponi. Kama mwanamke atakufa mume wake akiwa amemridhia, basi huyo mwanamke hana kizuizi cha kumuingiza peponi, moja kwa moja direct anaingia peponi. Kwa hiyo kwako wewe mwanamke, jitahadhari sana na migomo isiyokuwa na maana. Nimechoka, sijisikii vizuri, sijisikii nini. Hiyo sio jukumu lako. Abadan, sio jukumu lako. Na bali kusema kufanya hivyo ni moja katika njia za kumwasi mume wako, na ukimwasi mume wako pia umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitahidi sana kuminya nafsi, jitahidi sana. Migomo isiyokuwa na maana haina faida kwako, bali itakuletea madhara makubwa, kwa sababu kuna madhambi mengi ambayo yametajwa kwa mwanamke pindi anapoitwa na mume wake halafu hakuitika wito. Angalia katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mar'a, hakika mwanamke, idha sta'tarat, asema hapa katika inna idha da'a ar-rajulu, mwanaume atakapomwita mraatahu, mke wake, ila firashi, katika kitanda chake, faabat, mwanamke akakataa, antajia, kuja au kukubali, Au kukubali jambo hilo. Fabata ghadhbanan, yule bwana akalala akiwa amekasirika. Laanatha almalaika hatta tusbiha, mwanamke yule atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi, na kama ni asubuhi atalaaniwa na malaika mpaka jioni. Sasa subhanallah, laana ya malaika haina pazia, inajibiwa moja kwa moja. Sasa wewe mwanamke utafanyaje kuziondoa laana zote hizi? Na ukifa katika hali ile unaingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwanamke anatakiwa asiwe na neno no kwa muda ambao yuko tayari na hana kizuizi chochote kinachomzuia kufanya tendo la ndoa na mume wake. Miongoni mwa vizuizi ni kama vile mwanamke kuwa na nifasi au kuwa na hedhi. Katika hali kama hiyo haijuzu. Hata kama mwanamke ni mgonjwa, anatakiwa aitike kwanza wito, aende kitandani kwa mume wake, alafu ambembeleze mume wake, aridhike kwamba hayuko vizuri, anaumwa, ana nini. Mwanamke upige magoti, mwanamke utoe chozi katika kumlewaza na kumbembeleza mume wako, kwa sababu mume wako wewe ndio pepo yako, mume wako wewe ndio moto wako. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, hii ni fursa adhima, hamna kizuizi, hamna kusema mimi sasa kama sijisikii. Hiyo sio kazi yako wewe. Wewe kazi yako ni kumuitikia na kutii amri ya mume wako, na ndio dini, ndugu zangu katika imani. Alafu kitu kingine ndugu zangu katika imani, wanaume ndio wanaotoka. Wanaume wanakutana na mizigo mingi, wanakutana na matatizo makubwa, wanakutana na wanawake wa sampuli zote katika makazi na masokoni humo. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akaona mimi sina sehemu ya kupumzika, lazima nikimbie kwa mke wangu. Basi ukamwona mume amekuja kwenye mida ya saa 4, saa 4 tu, mke wangu sasa nina shida kidogo, njoo tuongee. Kwa hiyo ukiitwa, kitu cha kwanza lazima ukubali kile anachokitaka, hasa katika masala yanayohusiana na tendo la ndoa. Na unapokuwa mkaidi, basi ujue unalaaniwa na malaika, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kisha miongoni mwa hukumu nyingine ni kwamba yahrumu ala almar'a, ni haramu kwa mwanamke at-ta'atturu idha alimat annaha tati fi tariqiha rijalan. Ni haramu kwa mwanamke kujipaka manukato na kujipamba kwa harufu nzuri, udi na nini, ikiwa anajua yule mwanamke kwamba anaenda katika sehemu ambayo lazima atakutana na wanaume. Kwa hiyo ni haramu kwa mwanamke kujipamba manukato, kujipiga manukato katika hali kama hiyo. Na imekuja hadithi ambayo ameipokea al-Imam Abu Daudi rahimahullah kwa kusema inna mraa, hakika mwanamke, idha sta'tarat, atakapojitia manukato, famarrat ala qaumin, akapita kwa watu, liyajidu rihaha, ili waweze kupata ile harufu yake, fahiya kadha wa kadha, yani zania, hakika mwanamke huyo anakuwa na hukumu ya mzinifu. Ya Allah, ewe mwanamke wa Kiislamu, unakubali vipi kuwa na dhambi ya uzinifu ili hali hata zina yenyewe hujaifanya? Lakini kitendo cha wewe kujipiga manukato, maanake unakusudia kwamba watu waipate, wasome namba, wajue kwamba udi ulioupiga umetoka Dubai, umetoka Zanzibar, umetoka Mombasa, umetoka Unguja, sijui umetoka wapi, waujue ule udi. Kwa hiyo hukumu yako ni sawa na mtu aliyezini. Muombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zangu katika imani, hizi zilikuwa ni ahkamu mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungumzia kuhusiana na mwanamke, na bila shaka mwanamke wa Kiislamu utakuwa umejifunza mengi. Na moja kwa moja tuingie katika ukurasa wa 300, ukurasa wa 209 ambao unaozungumzia masala mazima ya swala. Tutapita kwenye swala kwa haraka haraka. Ndugu zangu katika imani, swala ni faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwa Uislamu kuitekeleza baada ya shahada mbili, na ni wajibu kuswali swala tano kwa kila Muislamu aliyebaligh ambaye hayuko katika hedhi na nifasi. Na swala hiyo ndugu zangu katika imani ni alfajiri na rakaa 2, adhuhuri na rakaa 4, alasiri na rakaa 4, magharibi na rakaa 3, na swalatul isha ina rakaa 4. Na swala hii ndugu zangu katika imani, kabla haijaswaliwa kuna kuwa na adhana, na adhana pamoja na iqama. Na hizi adhana na iqama ni faradhul kifaya. Faradhul kifaya manake ni faradhi ambayo anapoifanya mmoja katika Waislamu madhambi yanapomoka kwa wote wengine waliobaki. Na ndugu zangu katika imani, na adhana hii na iqama ni faradhul kifaya fil hadhar. Fil hadhar manake mtu kama yupo sio msafiri, mtu ambaye sio msafiri kwake yeye adhana ni faradhul kifaya. Watusama asema watasunu lilmunfaridi walmusafir, na mtu ambaye anaswali peke yake au ni msafiri, kwake yeye adhana ni sunna, kwa sababu asili ni kwamba anakuwa amefuata adhana iliyotangulia katika misikiti alipo au alipofikia katika safari yake. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ataamua kuadhini, kwake yeye inakuwa ni sunna kwa mtu ambaye ni msafiri au mtu ambaye anaswali peke yake, adhana na iqama ni sunna kwake yeye. Bimaana kwamba mtu kama anaswali nyumbani na muda wa swala umeshafika na ameshasikia adhana, anaweza akaswali peke yake bila kukimu, na anaweza akaswali bila kutoa adhana. Vile vile msafiri kafika katika msikiti akasimamisha kama ni kipando chake au ni basi limesimama, si lazima kwake yeye kutoa adhana, bali badala yake ataswali moja kwa moja. Kwa hiyo adhana na iqama ni fardhul kifaya kwa waliokuwepo wenyeji ambao sio wasafiri na wanaswali jamaa. Kwa hiyo wataadhini kisha watakimu. Hii ni fardhul kifaya. Kama tulivyosema, fardhul kifaya ni tendo ambalo akilifanya mtu mmoja madhambi yanaanguka na kuondoka kwa wengine waliobaki. Na ama msafiri au mtu anayeswali peke yake, adhana na iqama sio wajibu wala sio faradhi kwa wao, bali ni sunna, Wakiadhini na kukimu watapata thawabu, na wakiacha wakaswali bila kuadhini na kukimu hawapati dhambi na swala yao itakuwa ni sahihi. Watukrahu linnisa, na kwa wanawake kuadhini. Sasa kwa wanawake kuadhini ni inachukiza na ni karaha kwa mwanamke kuadhini, kwa sababu asili ya mwanamke ni makosa kunyanyua sauti yake. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni karaha kuadhini, kwa sababu kama ataadhini itasikika sauti yake. Na hapa inakusudiwa karaha sio msikitini, asije kaadhini siku moja mwanamke, la, ni pale ambapo mwanamke anapokuwa anaswali nyumbani kwake, chumbani kwake, barazani kwake, anapaswa kuswali kwa sauti ya chini. Wala tasihu qabla alwaqti, pia haiswihi adhana kutolewa kabla ya wakati wake, illa alfajra, isipokuwa katika swala ya alfajiri inajuzu kutoa adhana kabla ya wakati, na ile adhana ya kwanza haitwi adhana ya alfajiri, bali inaitwa ni adhana ya kuamsha watu wale daku, wale wanaotaka kufunga au wale ambao wanasimama usiku kwa ajili ya swala waweze kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na swala ya alfajiri. Na hii swala, ndugu zangu katika na hii adhana inakuwa katika nusu ya usiku, labda pengine kwenye masaa 8, saa 9, ndipo inapokuwa hivyo. Alafu nakuwa kuna muda kidogo hapo katikati, kisha ndio inaadhiniwa adhana ya alfajiri yenyewe baada tului alfajiri. Ndugu zangu katika imani, bila shaka kipengele hiki kimefahamika na kiko wazi, na kiukweli kitabu kina faida nyingi, na naamini kwamba utakuwa umepata mawili matatu. Baada ya hapo tuingie moja kwa moja katika kuzungumzia masharti ya swala. Masharti ya swala mara nyingi yanakuwa kabla ya mtu kuswali kuna vigezo anatakiwa vikamilishe. Hivi vigezo ndio masharti. Bimaana vigezo hivi vinapokuwa havijakamilika, swala yako inakuwa ina mtihani na inakuwa ni batili na haiswihi. Vigezo hivi, cha kwanza kabisa ni alislamu. Muislamu anatakiwa uwe Muislamu kwanza kabla ya kuswali. Bimaana akiswali mtu ambaye sio Muislamu, kafiri, akaingia msikitini akaswali, swala yake inakuwa imeharibika. Jambo la pili, at-tamyiz. At-tamyiz manake uwe ni mtambuzi, unajua nini unachokifanya, unajua kuswali na una akili vizuri kabisa ambayo inapambanua baya na zuri. Kuna mtu anaweza kuwa na akili lakini asiwe na tamyiz, kama vile mtoto mdogo ana akili lakini hapambanui kwamba hapa naswali vipi, hapa naswali vipi. Kwa hiyo tamyiz nayo ni moja katika masharti ambayo yatakiwa yakamilike kabla ya mtu kuswali. Kisha taharatun ma'al qudra, mtu ajitaharishe. Taban katika tahara hapa inakusudiwa kujitaharisha nguo zako, kwanza mwili wako, nguo zako na sehemu za kuswalia zote ziwe safi. Usije ukaswali sehemu ambapo kuna najis. Na najis kama najisi nadhani umekuwa ukifuatilia katika vipindi vilivyopita tulizungumzia kuhusiana na najis. Miongoni mwa masharti dukhulul waqt, unatakiwa uswali muda ushaingia. Ukiswali muda kabla hujaingia swala yako ni batil na swali inaharibika kwa sababu umeswali kabla ya wakati. Kwa hiyo ili swala yako ikamilike unatakiwa muda wa swala uingie. Pia miongoni mwa asema na hapa amebainisha nyakati za swala, adhuhuri kuanzia kukengeuka kwa jua, nayo ni kiasi, inategemeana inategemeana na sehemu. Mashariki inatofautiana na magharibi, kusini inaweza kutofautiana na kaskazini katika zile nyakati za swala. Lakini alhamdulillah siku hizi kumekuwa kuna program kwenye simu inaitwa Swalati au My Prayer kwa Kiingereza. Ni katika programu ambazo ni nzuri sana, zinaendana na location ya sehemu ambayo upo.
Kwa hiyo zipo aina tofauti tofauti, kama unatumia simu ya smartphone ya Android ama ni iPhone au ni iPad na vitu vingine, unaweza ukajua nyakati za swala kutokana na sehemu ambazo upo wewe. Pia miongoni mwa masharti hayo, ndugu zangu katika imani, sitrul aura ni kustiri uchi. Usiswali ikiwa tupu yako iko wazi au sehemu zako za siri ziko wazi. Na uchi kama tulivyosoma ni uchi wa mwanaume katika swala ni magoti pamoja na kifua, kuanzia kwenye kifua, kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti, hapa katikati ni uchi. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa aswali akiwa amestiri uchi wake. Taban mwanaume anaweza kuswali akiwa amestiri uchi wake kwa kufunga nguo kuanzia kwenye tumbo chini, kuanzia juu ya kitovu kidogo mpaka kupita magoti. Lakini kumekuja nusus ambazo zinazozungumzia kuhusiana na masuala ya kufunika mabega na nini, yote hayo ni katika mavazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu wakati wa kutaka kuswali, ni kwamba inakusudiwa kuvaa nguo ambazo ni nzuri zinazopendeza. Kwa hiyo satrul aura ni kustiri sehemu za siri katika swala, na aura ya mwanamke katika swala ni mwili wake mzima kasoro uso na viganja viwili. Hii ni katika swala. Ama anapokuwa mwanamke ametoka nje ya swala akaenda kukutana na wanaume kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, ni sehemu zake za siri, sehemu zake za mwili wote ni uchi zote, kwa anatakiwa kujistiri sehemu yote. Ya saba miongoni mwa masharti ya swala ni alishtinabu najasa badani wa thawbin wa buqatu mina ma'al qudra, ni kujiepusha na najisi sehemu za mwili, sehemu za mavazi na sehemu za kuswalia. Na sharti la nane istiqbalu alqibla, wakati wa kuswali mtu aelekee qibla ma'a alqudra. Hapa ma'a alqudra inakusudia kwamba kuna baadhi ya sehemu na swali huna uwezo wa kuelekea qibla, kama vile mtu anayeswali akiwa kwenye ndege, au mtu anaswali akiwa kwenye basi, au mtu anaswali akiwa kwenye gari private binafsi. Wakati mwingine unakuwa huwezi kuelekea qibla, unaswali huko huko ambako kipandwa kimeelekea, kama ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiswali swala ya sunna kwenye ngamia, anahirimia Allahu Akbar, alafu haijalishi mnyama kaelekea wapi. Sharti la tisa katika masharti ya swala, ania, uwe na nia ya kuingia katika swala. Na hii ndugu zangu katika imani ni muhimili mkubwa wa ibada ya swala. Kwa hiyo uwe na nia ili kuingia katika swala. Haya ni masharti ambayo Muislamu anapaswa kuyakamilisha kabla hajaanza kuswali. Ama mtu anapoingia sasa katika swala ni kwamba kuna vitu vinavyoitwa nguzo. Nguzo katika swala ukiacha kwa kusahau, swala yako ni sahihi, na ukikumbuka swala yako inaharibika mpaka uilete ile nguzo. Na ukiacha nguzo kwa makusudi pia swala yako inaharibika. Nguzo za swala ni ngapi? Wa hiya 14, nazo ni nguzo 14. Na ni muhimu kwa Muislamu kuzijua nguzo hizi, ni muhimu sana ili kuweza kujiangalia kwamba yeye anaswali vipi. Je, swala yake imekidhi vigezo kuanzia masharti mpaka nguzo mpaka wajibati mpaka sunan. Kisha ya kwanza kabisa katika nguzo alqiyamu, ni Muislamu kuswali akiwa amesimama, ma'al qudra, pamoja na kuwa na uwezo wa kusimama, kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kusimama. Na hili swala la kusimama ni faradhi na ni wajibu na ni nguzo kwa mtu ambaye anayeswali swala ya faradhi. Kwa hiyo kama unaswali swala ya sunna sio wajibu kwako wewe, unaweza ukaswali swala ya sunna ukiwa umekaa, lakini yule atakayeswali swala ya sunna akiwa amesimama hamtalingana malipo. Kwa hiyo baada ya hapo takbiratul ihrami ni kutoa takbiratul ihram. Takbiratul ihrami ni takbira ya ufunguzi wa swala ambayo inatolewa mwanzo kabisa, nayo ni kunyanyua mikono hadhu wa mankibai na kusema Allahu Akbar ya kuingia kwenye swala. Hiyo ni nguzo takbiratul ihrami. Kwa nini amesema takbiratul ihrami? Ina maana takbira zingine zote zisizokuwa takbiratul ihrami sio nguzo, ima zitakuwa ni katika wajibat au ni katika sunani kama tutakavyokuja kuelezea hapo mbele insha Allah. Jambo lingine katika nguzo za swala, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Hii ni nguzo katika swala. Kwa nini imetajwa suratul Fatiha peke yake? Zile sura zingine zinazosomwa baada ya suratul Fatiha kama huzijui swala yako ni sahihi, kama unazijua ukazisoma unapata thawabu, lakini sio nguzo katika nguzo za swala. Jambo lingine, arrukuu fi kulli rakaa, ni kitendo cha kurukuu katika rakaa zote utakazoziswali. Ima ni swala yenye rakaa mbili utarukuu mara mbili, ima ni swala yenye rakaa nne, rakaa tatu, basi itategemeana na swala yenyewe, lakini rukuu utakayoifanya ni nguzo katika nguzo za swala. Rafu min arrukui, arrafu min arrukui, kitendo cha kuinuka wewe kutoka katika rukuu ni nguzo miongoni mwa nguzo ya swala. Jambo la sita, Al-i'tidalu ba'da rukui waqifan, kusimama imara ukiwa umenyoka baada ya kutoka katika rukuu, pia nayo ni nguzo. Kwa hiyo huu ni ujumbe pia kwa wale ambao wanaoswali swala za kukimbia kimbia, wanaoswali swala za kukimbia kimbia, akitoka kwenye itidali, wewe hujamaliza kusema rabbana lakal hamdu, jamaa shaenda. Hii ni moja katika vitu vinavyobatilisha swala ambavyo ni ukosefu wa unyenyekevu katika swala. Jambo la saba katika nguzo za swala, asujudu anil a'dha'i sab'a, ni Muislamu kujitahidi kusujudu katika viungo saba vinavyosujudu, na viungo saba vinajulikana ni paji la uso ikiwemo pua, yani paji la uso na pua ni kiungo kimoja, viganja viwili, magoti mawili na ncha mbili, na ncha za vidole vya miguu viwili. Kwa hiyo ukihesabu nakuta ni viungo saba. Na jambo na nguzo ya nane, aljulusu baina sijidataini, ni kikao kilichoko baina ya sijida mbili. Unasujudu kwanza, alafu ukishamaliza kusujudu unatoka katika sijida, unakaa hapa kidogo. Baada ya kukaa kidogo hapa unarudi tena. Hiki kikao unachokaa hapa kinaitwa ni kikao cha baina ya sijida mbili, ambacho nacho pia ni nguzo. Jambo lingine la tisa, atashahudu al-akhir, ni tahiyatu ya mwisho, nayo ni nguzo. Na kwa nini imetajwa tahiyatu ya mwisho? Ina maana tahiyatu ya kwanza katika swala yenye rakaa tatu au swala yenye rakaa nne, tahiyatu ya kwanza ile sio nguzo, bali tutaizungumza itakuwa katika fungu gani. Jambo lingine, aljulusu lahu, ni kukaa kwa ajili ya ile tahiyatu. Kwa hiyo kuna viwili ndugu zangu katika imani. Kuna jambo la kwanza, kitendo kile cha kukaa ile tahiyatu, lakini jambo la pili kuna ile tashahudu ambayo unaitoa. Yote mawili ni nguzo. Ukiacha swala yako inaharibika, ukisahau, ukikumbuka unaileta, unairudisha, na kuileta nguzo katika hivi ni kuleta rakaa nzima. Nguzo ya 11, as-salatu ala nabii, ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi tashahudi al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho. Swala ya Mtume ni nguzo. Unapoacha kumswalia Mtume swala yako imeharibika. Na hii inaonyesha kwamba wanaomswalia Mtume, wanaompenda Mtume ni wale wanaoswali, kwa sababu kwa siku wanamswalia Mtume zaidi ya mara 5. Kwa hiyo ikiwa kwamba wewe kwa siku unamswalia Mtume kwa zaidi ya mara 5, ina maana kweli wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maajabu yaliyoje kwa matariku swala wanaojidai kwamba wanampenda Mtume alafu hawaswali hata kuswali wala kumswalia Mtume. Ndugu zangu katika imani, Mtume anasema la swalata liman lam yusalli ala nabii, hakuna swala kwa yoyote ambaye hakumswalia Mtume. Tujitahidini kama kweli tunampenda Mtume tuswali, ili katika tahiyatu tuwe tunamswalia Mtume alaihi afdalu salati wa atamu taslim. Pia miongoni mwa nguzo ya 12, at-taslimu al-ula, ni kutoa salamu ya kwanza, salamu ya kwanza baada ya tahiyatu kubwa. Muislamu anapokaribia kumaliza swala, amekaa tahiyatu baada ya kuwa amemswalia Mtume, ile salamu ya kwanza anayoisema assalamu alaikum warahmatullah, hii salamu ya kwanza hii salamu hii ndio nguzo. Ama salamu ya pili sio nguzo. Kwa hiyo hii salamu ya kwanza ni wajibu kutoka, na ikitoka hii basi mambo yako mazuri. Ukiacha kutoa salamu hii, swala yako inakuwa imeharibika kwa sababu imekosa nguzo. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa nguzo za swala at-tumaaninatu fi arkani al-fi'liya, ni mtu kuwa na utulivu na upole na unyenyekevu na kufanya kwa utulivu sana katika yale matendo ambayo yanayofanyika kwa vitendo. Ya matendo yanayofanyika kwa vitendo, Muislamu unatakiwa uwe na unyenyekevu, uwe na utulivu. Usiswali unakimbia kimbia, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, sami Allah, Allahu akbar, unatulia. Umalize subhana rabbiyal a'la, umalize tatu, alafu tulie kidogo, kila kiungo kirudi mara pake. Samia Allahu liman hamida, utoke pale sasa, rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta, na mpaka mwisho, utulie kabisa hivyo. Kwa hiyo tumanina ni nguzo katika swala. Sharti la 14 na mwisho ni tartibu hadhi al-arkan, ni nguzo hizi kuzipangilia kwa utaratibu, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, na wala sio lakhbata, yani sio kuchanganya. Na mwisho kabisa tumalize kipindi chetu kwa kusema kwamba wa hadhihi al-arkan, nguzo hizi, la tasihu salatu illa biha, swala haiswihi isipokuwa kwa kuzileta nguzo hizo. Watabtulu, swala inaharibika, bitarki ahadihima, kwa kuacha moja katika hizo nguzo. Ukiacha moja swala yako imeharibika, amdan, kwa makusudi, wasahwan, na kwa kusahau, au jahlan, au kwa ujinga. Haya mambo matatu ni muhimu. Ukiacha hizi nguzo kwa makusudi, kwa kusahau, kwa ujinga, basi swala yako inaharibika. Kwa ujinga hapa bimana Hauna udhuru wa kutokusoma, lazima uisome swala uijue. Ukiswali swala kwa ujinga, swala yako inaharibika. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu katika imani. Na hapa kwenye kusahau ni pindi utakapokumbuka alafu kuileta, ama kama hujakumbuka kabisa basi hiyo tena haina namna, lakini kama utakumbuka itabidi uilete. Na kuileta nguzo hapa ni kuileta rakaa moja, rakaa nzima. Yaani tuchukulie mfano umesahau rukuu au umesahau sijda, huwezi kufika ukasujudu, unasimama unaanza kusoma alhamdu, kisha unasoma, unarukuu, unaileta ile sijida. Baada ya hapo utasujudu sijida tusawi. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum warahmatullahi.